Ndugu zanguni, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 5 ya tawi letu la Ngurumo ya Radi, lakini sababu nyingine kuu ambayo imetuleta hapa ni kuja kuhimizana, kuja kuhamasishana, kuja kuitana kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4, mchezo dhidi ya Al Masry, robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumekuja huku kueleza kwamba tunawahitaji wanasimba wote wa Ngurumo ya Radi, tunawahitaji wanasimba wote wa Ukonga Mazizini, tunawahitaji wanasimba wote wa Gongo la Mboto, tunawahitaji wanasimba wote wa Mombasa, wanasimba wote kwa ujumla tunawahitaji Benjamin Mkapa siku ya tarehe 9 wiki ijayo, siku ya Jumatano. Kwenye tawi hili la Ngurumo ya Radi asibaki mtu yoyote, labda mgonjwa ambaye anapumulia mashine, lakini wale wote wazima tarehe 9 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, simamia hilo. Tuna mechi muhimu sana tarehe 9, muhimu kweli kweli, mechi ambayo itaenda kuandika historia mpya ya klabu yetu, lakini ni mechi ambayo itakwenda kurejesha heshima ya Simba Sports, lakini ni mechi ambayo tunakwenda kuvunja mwiko wetu wenyewe wa kuishia hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali. Sina hakika kama kuna mwana Simba ambaye anavutiwa na timu yake ya Simba kuishia robo fainali kila siku. Kama hilo jambo linakukera la kuishia robo fainali kila uchwao, basi jukumu lako ni kuja uwanjani siku ya tarehe 9, kwa pamoja tende tuipeleke Simba yetu nusu fainali. Kama kweli inakuuma, kama kweli inakusolokota, kama kweli inakukera Simba kuishia robo fainali, basi suluhu yake ni tiketi yako ya tarehe 9 kuingia uwanjani, tunakwenda wote nusu fainali.
Hatari balaa, twende Omedi, mwagika baba.
Ndugu zanguni, mvua inaanza tena.
Acha inyeshe basi, jua letu, mvua yetu, wacha ishuke, ndio sababu kafa.
Tutaishi nayo hivyo hivyo. Ndugu zangu, tarehe 9 hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kumtoa Mwarabu. Hatuendi kucheza mechi tarehe 9, hatuendi kujadiliana na Mwarabu tarehe 9, tunakwenda kumtoa Mwarabu, mnyama aende nusu fainali.
Hey, brother, brother. Unazingua mikono yako hiyo kaka.
Tunaposema tunakwenda kumtoa, manake ni kwamba tutamlazimisha, tutamng'ang'aniza, tutampelekea moto, tutafanya kila kinachowezekana mnyama aende nusu fainali. Niseme tu kwamba hatuko tayari tunadhalilika nyumbani kwetu. Hatuko tayari kuona tunashindwa kwenda robo fainali, nusu fainali nyumbani kwetu. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Benjamin Mkapa. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Tanzania.
Tutafanya kila kinachowezekana ili mradi mnyama aende hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, jukumu la kuipeleka Simba nusu fainali haliwezi kuwa jukumu la mtu mmoja peke yake, wala haliwezi kuwa jukumu la wachezaji peke yake ama viongozi peke yake. Jukumu la kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali ni jukumu la kila mwana Simba. Kila mwana Simba kwenye uwezo wake apambane anavyoweza, anunue tiketi yake, tukutane Benjamin Mkapa. Inyeshe mvua, barabara zifungwe, kuwe na mafuriko, lakini sisi siku hiyo tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kufanya ubaya ubwela, twende zetu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo usikae hapa Ukonga Mazizini unasubiri siku ya mechi utoe shilingi 500 yako uingie kibanda umiza uende ukaangalie mechi, au umekaa sebuleni kwako unasubiri kuangalia mechi. Kila mwana Simba tarehe 9 atoke nyumbani kwake, tukutane Benjamin Mkapa. Hii sio shughuli ya watu maalum, hii ni shughuli ya wanasimba wote. Tukifedheheka tumefedheheka wanasimba wote, na tukifaulu tumefaulu wanasimba wote. Tusisubiri kufedheheka, twendeni kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaingie nusu fainali, tuendelee kutamba mjini. Tunahitaji kutumia nguvu kubwa kweli kweli katika mechi hii, kwa sababu wapo watu ambao wanatusubiri tufeli waibuke na waanze kutukejeli. Sasa tusiwape hiyo nafasi. Kila mwenye nguvu atumie nguvu yake, tuhakikishe ya kwamba tunakwenda nusu fainali safari hii. Na kila tukimwangalia Mwarabu tunayecheza naye tunamudu kabisa. Katika Waarabu wagumu ambao tumecheza nao, huyu sio kabisa katika hao wagumu. Huyu ni Mwarabu ambaye tunamudu vizuri tu, tunaweza kuruka naye vizuri tu, tunaweza kumfanya vibaya vizuri tu, tunaweza kumtoa mapema tu, inawezekana, na hii tunafuzu. Ndugu zangu ni wanasimba wa ngurumo ya radi, sifa ya Simba, sifa ya mwanasimba sio kukata tamaa wala kuvunjika moyo wala kurudi nyuma wala
Umeona semaji?
Mmoja wapo Tunao wengi
Ndio semaji lenye akili peke yake Tanzania.
Na tumekuja huku Ukonga Mazizini kuja kuangalia wale mbuzi wetu, maana tuliwaleta huku.
Nasikia saizi tunaenda.
Aya wanangu katikati mizuka amepanda huyo. Aya bedui kapanda huyo, Azema kapanda, Matata amepanda, Deketa amepanda, Aribu amepanda, wanangu.
5,000 anapotaje machati ni 5,000, eti machati ni 5,000, eti machati ni 5,000. Kama duka ujaze, duka ujaze, haya duka ujaze, weke machati ni 5,000, eti machati ni 5,000. We afadhali wanasimba tumekutana, afadhali wanasimba tumeonana, afadhali wanasimba tumekutana. Wameongea mengi sana, wameongea mengi sana, wameongea mengi sana. Haya mnyama kaamua, tuna Simba nusu fainali. Nunua tiketi, anunua tiketi. Hii mama yo, hii baba yo, hii baba yo.
Hapo. Asante DJ, shikilia hapo. Haya. Asante. Basi niseme hivi.
Aya dombe dombe, aya dombe dombe. Ahmed Ali huyo, Ahmed Ali huyo, Ahmed Ali
Hamasa, Hamasa njoo upande huku. King Faida, njoo kwangu.
huyo. Bambe bambe.
Faida, njoo huku, njoo huku, huku, huku. Hamasa, King Faida, twende.
Aya.
Endelea, endelea Faida, endelea wakati
Winuna.
Hapa huku kulia kwetu, mstari wa kwanza na wa pili ili waandishi wa habari, na kwa sababu tumeongezeka, mstari wa kwanza mpaka wa tatu tuwapishe waandishi wa habari kulia. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu tunawapisha waandishi wa habari. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wana Simba wa Ukonga, tunaomba turudi nyuma kidogo, tuwapishe waandishi wa habari. Ili jambo lipo live hili, sio mchezo, jambo limeenda. Tuwapishe waandishi mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Sisi wenyeji tunajua tunasimama vipi ili jambo liende.